Tamutunna illa wa antum muslimun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwata fillah, biidhnillahi azza wa jalla, kalami ma'akum alyawm sanatakallam an wajibat talab alilm, lianna talab alilm yufarriqu baina aljahil walladhi indahu alaql. Ikhwata fillah, يقول جل وعلا في محكم كتاب تنزيل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا يستوي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، أي طلب العلم شيء فرض، شيء واجب لكل مسلم. والعلم التي تكون واجب علينا أولا العلم العبد لمعرفة ربه، ثم ثانيا العلم واجب لنا معرفتها ومحبتها، العبد معرفة دين الإسلام، ثم ثالثا العبد معرفة النبي صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu Islam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtakia rahma kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, biidhnillah, kwa muda mchache ambao kwamba tuko pamoja leo hii, tutagusia kuhusu wajib na ulazima na kusukuma kwa Uislamu mtu kutafuta ilmu. Ni jambo la wajibu kwa Muislamu kutafuta ilmu. Kutokuwa na ilmu ndiyo imeleta mutafarruq baina ya umma. Kutokuwa na ilmu ndiyo imekuja kuleta mambo ya hizb, mambo ya vigawanyiko katika umma. Kutokuwa na ilmu ama uchache wa ilmu imekuja kufanya wasona haki wanapewa haki na wanaostahiki haki hawapewi haki. Kutokuwa na ilmu, kutoelewa ilmu, tufanya ibada zetu pasipo na ile njia ambayo kwamba tafaa tuifanye. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu, masaili ya kutafuta ilmu wallahi ni masala lazima ujitume wewe mwenyewe binadamu, usiongojee kusukumwa, na tusione, tutoe taka, tutoe kasumba mioyoni mwetu. Wengi twajua kutafuta ilmu ni ya watoto wadogo, mtoto aende chuoni. La sheikh, la. Hadithi nimetangulia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmu faridhatu ala kulli muslim. Kutafuta ilmu ni jambo la lazima, jambo la wajibu kwa kila Muislamu, awe mwanamke, awe mwanaume, awe huru, ambaye kwamba awe kila sehemu ambaye kwamba yuko ndani yake. Ilmu si ya watoto, ilmu si ya watu maskini ambao kwamba hawajiwezi, la. Because most of us tuko busy na shughuli zetu, we don't have time. Lakini ndugu zangu, we don't create time. If you want, we can. Wangapi katika sisi wanafanya courses zile wanafanya? Wangapi Luthuli ama miaka kadhaa makampuni za Chinese zimeingia nyingi hapa. Waafrika wangapi tuwajua wameenda kusoma Kichinese na wanakizungumza vizuri? Wangapi ambao kwamba Mombasa wanaishi Malindi Watamu, vijana local wamejifundisha Kiitalian na wamekijua? Vijana wangapi, watu wangapi ambao kwamba tuwajua ni asili ya hapa hivi wamesoma foreign languages wakazijua, kwa sababu kuna manufaa wanapata ndani yake, kwa sababu kuna kitu, kuna faida inapatikana. Kampuni nyingi, embassies nyingi zinahitaji watu wa kutranslate. Ndugu zangu Waislamu, do we know how to translate Quran? Do we have time to learn Arabic? Do we have Arabic ni jambo pengine ni la juu sana. Ndugu zangu Waislamu, wallahi wako baadhi ya watu, na hii I'm talking through experience. I've been in the masjid over 14 years. Wallahi kuna baadhi ya watu si wa kusilimu. Hatuzungumzii mtu wa kusilimu amesamehewa, lakini kusilimu pia usiwe wewe umesilimu 6, 7 years, 10 years, bado hata Suratul Fatiha hujui. Kusilimu ndugu zangu ni rahisi sana.
But lazima wale tunawasilimisha tuwaelekeze na tuwafundishe dini, at least basic religion mtu anajua. Hii nikizungumzia, kuna baadhi yetu shekhe hata kuswali hawajui. Tushazunguka misikiti mingi, vijana wangapi wa Kiislamu tuona wamevaa nguo zimewashuka na anasujudu mpaka makalio inaonekana? Vijana wangapi wa Kiislamu wanaswali na miji t-shirt imechorwa mapicha ya binadamu, mapicha ya wanyama? Hizi zaharibu swala. Kuna kingine kidogo nimeona katika baadhi ya misikiti, mtu anapochelewa msikitini, swala inaendelea, umempata imamu katika rukuu, inafaa uje useme Allahu akbar, utulie, Allahu akbar, umfuate imamu katika rukuu. Wangapi katika sisi Allahu akbar na anaenda? Hauna swala ndugu yangu, hauna. We don't learn, ikhwata fillah, ndugu zangu Islam, wallahi ni jambo lizito, wala sizungumzi emotional, watu wafikirie I'm targeting someone. La sheikh, wallahi mi sijui watu hapa hapa, najua kuna wasomi wakubwa ndani hapa, wapo vijana wamehifadhi, kuna vijana wamesoma, lakini tunajaribu kuhamasisha umma wale ambao kwamba hawataki kusoma. Siku moja, hii kisa nimetoa hata last week Park Road, kulikuja shekhe mmoja msikitini baada ya alfajir kwetu kitambo kama 5 years ago, akaanza kuambia watu wasome adhkari miongoni mwa adhkari za usubuhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, shay'in ma'ruf, kitu famous, kila nafikiri 90% ya Waislamu wanajua. Wallahi alianza safu ya kwanza right side, kabla ya watu sita wa mwanzo, watu wanne walikuwa hawajui dua Sheikh. Si watu wa kusilimu wale, ni watu wamezaliwa, na wengine mpaka babu yao wa sita ni Waislamu, wengine mpaka mababu zao ni mawalii, na wengine mpaka maimamu. Haimaanishi babako akiwa imam, mamako ni ustadha, kuna kitu itakuingia automatically katika ubongo. La, wallahi you should take time Sheikh. How busy you are, kuwa na portion ya kusoma dini yako na ILMU. Warabu wanasema ILMU yati ilaik wala yu'ta, ILMU waifuata wewe, ILMU haikujii. Hauwezi kaa jahil, haujui kusoma Suratul Fatiha na automatically uje kuijua. Shehe, hata wale majini ya sakina Imam Shafi rahimahullah, they were studying, wali sacrifice time yao, walienda sehemu mbali kufuata kwa walimu. Wewe umekaa kwako kwazini, una swing na kiti 65 inches umeiwacha. Inshallah Sheikh, next year inshallah nitaanza kusoma. We don't have time, ndugu zangu Waislamu. Na kusoma dini si lazima tuwe mashehe sote, si lazima tuwe maimam. Kuna ile basic religion ambayo kwamba ni lazima kila mmoja kujua. Kama mfano ambao kwamba nimesema kabla ya kuanza kwa Kiarabu, ILMU ya kwanza ambayo kwamba ni lazima kwa kila mja kuijua na maarifatuha, na aipende, maarifatul abdu rabbah, mja anafaa amjue Mola wake. Wengi hatumwabudu Allah ipasavyo kwa sababu hatumjui Allahu azza wa jalla ni nani, hatujui sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Na tofauti ya sisi na wasiokuwa Waislamu, wanaamini kuna Mwenyezi Mungu, lakini wanatwika wanadamu wenzao sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu. Kuna kipengele kingi wanasema our almighty Lord created us through his own image. Hii ni shirki Sheikh. Ati Mwenyezi Mungu alituumba kama vile tupo, yeye yuko hivyo. Laisa kamithlihi shay'in wa huwa as-sami'ul alim. Allahu azza wa jalla hana mfano, Allah hana mfano. Wa huwa samii, Allah anasikia. Manhaji yetu, itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, Allahu azza wa jalla anaona, Allahu azza wa jalla anasikia, Allah anatabasam. Kuna riwaya Allahu azza wa jalla na mikono, lakini kaifia mikono ya Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu masikio yake ni kaa yetu, Muislamu hafai hata kufikiria wala kujipelekea huko. Sifa za Mwenyezi Mungu ni zake peke yake, hazina yoyote. Siku ya Jahannam, siku ya Kiyama, Jahannam itakuwa yauma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Jahannam itakuwa inauliza kuna la ziada. Jahannam inaitisha watu waletwe, imepakiwa full capacity, bado inaitisha walete. Mwenyezi Mungu kwa mguu wake mkarimu atakanyaga Jahannam. Hii ni hadithi sahihi, Sheikh. Jahannam itasema qah qah, nimetosheka, nimetosheka, nimetosheka. Maadamu hadithi imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twaikubali hadithi ipo, lakini wewe kujiuliza, je, mguu wa Mwenyezi Mungu ni kaa wangu? Usifikie huko ndugu zangu Waislamu. Sifa za Mwenyezi Mungu hazina mfano wowote. Allahu Khaliq, Allah ndiyo ameumba. Watoto wa madrasa nikiwafundisha kuhusu aqida, nawaambia Mwenyezi Mungu ndio ameumba kila kitu. Sasa bwana wakaniuliza, kama Mwenyezi Mungu ndio ameumba kila kitu, lakini si ni wanadamu wameumba ndege? Si wanadamu ndio ambao kwamba wameumba meli? Simple answer, ile fikra na ile akili ya mwanadamu kujenga hizi vitu, nani amempatia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Material ambayo kwamba anatumia, madini, chuma, mbao ambazo kwamba tutumia kujengea, ni nani ambazo kwamba ameziumba? Allahu azza wa jalla. Ikhwata fillah, lazima tumjue. Hii ndiyo itikadi ya kwanza, fa'lam annahu la ilaha illa hu. Kwanza, ilmu ya kwanza, umjue Allahu azza wa jalla, ya kwamba hakuna apasaye, hamna mfano wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulipokuwa wadogo, ama kuna bado mila haswa baadhi ya kabila kabila zetu za Kiafrika, mtu anapokuwa amerauka asubuhi kwenda shughuli, kwenda kazini, aone jibo jeusi limepita, aone panya amepita, aone bundi and all, anasema leo ni siku ya nuksi, ni siku mbaya. Kuna baadhi ya wetu leo mpaka tunabandika siku majina, Black Monday, mambo hayaendi vizuri on Monday. Hii ni itikadi haifai. Allahu azza wa jalla khaliq, Allah ndio ameumba siku zote. Allah ndio ameumba wale wanyama, hawana lolote, hawadhuru wala hawanufaishi. Wewe wasema kuna nuksi, huyu mnyama akililia huku mtu atakufa huko. Hizi ni itikadi potofu. Wachukua sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watwika mnyama ambaye kwamba hata akili hana. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tu take portion, na nina swaha ambayo kwamba ningepeana, tuangalieni ilmu zetu tutafuta kwa kina nani. Siku hizi iko mashekhe Google katika mitandao ya kijamii, ukiuliza swali unapata comments 200, 300, 1000. Shekhe, si wote walo Facebook, si wote wako Instagram, si wote wako TikTok ni wasomi. That's not the right place for you to learn. Khabith, uchafu ambao kwamba uko ndani ni mwingi kuliko yale mazuri ambayo kwamba yanapatikana. Tafuta shekhe authentic, angalia sites ambazo kwamba unaenda kusoma. Kuna baadhi ya sites katika mitandao ya kijamii it's owned by Qadiani, wale Ahmadia, wale ambao kwamba si Waislamu. Kuna zingine zinaoniwa na Mashia ambao kwamba wanalaani maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona baadhi ya vijana ambao kwamba wanaingia online classes, wanasoma soma, baada ya muda wanakuja kuwa na itikadi potofu, kuja kutoa watu katika Uislamu, jazakallahu khair, kuja kuanza kusema hawa ni makafiri kwa sababu ya ilmu chache, ilmu ambayo kwamba haujui umesoma kwa nani. Haya masala mengi ambayo kwamba tunavurugana, ambayo kwamba tunafanya nini, yana ikhtilaf, haswa masaili ya fiqh. Lakini wale maulama wa fiqh wenyewe wana heshima na adabu, wote aqwali zao wanasema idha sahha alhadithi fahuwa madhhabi.
Pengine mimi kuna maneno nimezungumza, ukipata maneno yangu yamegongana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua maneno yangu yachapilie kwa ukuta, shika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wana heshima. Wangapi katika sisi twakufurishana kwa sababu huyu amesema hivi, mimi nimesema hivi? Angalia mazungumzo yote, hata mashehe wale ambao kwamba wanatoa mawaidha, wale mashehe ambao kwamba wanafundisha, usishike lile ambalo kwamba umeshika, ndio ueleze umma, uambie kuna kauli nne, kuna maulama wanne wanazungumzia, lakini kuna kaulu jamhur. Kaulu jamhuri ni ile ambayo kwamba kaulu rajih, ambayo kwamba ni maneno yana uzito, yameegemewa na wasomi wengi. Kwa hivyo ikhwata fillah, usivute pande ya kwako zaidi, uanze kuona wengine ni makafiri, uanze kuona wengine si Waislamu. Juzi nimeangalia katika mitandao, niwaambia ni hatari, huyu hata si shekhe. Kuna mmoja wa Kirafidha na ana kilemba kikubwa kweli, kimevuruga kikubwa, anaweka katika mtandao wa kijamii, salamu alaikum, hata salamu yenyewe hajui kuijibu shekhe. Ati anasema kama mtu amefunga mwezi wa Ramadhani, kutafuna ubani, kutafuna bigiji haivunji saumu. Wallahi, mtu anasema katika mtandao wa kijamii. Hebu niambie, mtu amesilimu jana, mtu amesilimu asikie maneno kama haya? Hii ni kuchezea dini, istihza. Na sisi tutaendelea kuchezewa istihza, tutaendelea kutumiwa maadamu hatusomi. Hata haya masala ya mwezi ambayo kwamba kila wakati tunavurugana. Je, wangapi ndugu zangu, kuanzia kule mwisho, nani ashawaifanya research ya masala ya mwezi, local moon, kuna international? Nani ashaenda akafanya research akwali za maswahaba, akwali za maulama, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tusiwe tufuata mirengo, fuata mrengo na una dalili zako. Usiulizwe shekhe wa Chief Kadhi damu bana, jamii ya damu, Saudia damu, nani? Hamna. Wewe umechukua jukumu gani? Ndugu zangu Islam, lazima tusome ikhwatu fillah. Wallahi vile tuko busy kurauka makazini, hata kule kazini kwako you can take some time, 1 hour katika elimu ya dini. Watu hawasukumagwi sana. Wajua sisi tuwabembelezewa Uislamu, tuwabembelezewa pepo. Hata kunapokuwa na michango misikitini, tuwaomba watu, tafadhalini changieni, tafadhalini. Wengi wanatafuta 20 bob na 50 ziko wapi? Lakini pesa za kuenda katika masala ya uchafu, pesa za kuenda kanivo, pesa za kuenda ulevi, unatoa pesa chungu nzima. Katika masala ya madrasa zetu za watoto 1000 nilitoa hapa hapa mfano katika msikiti huu. Mimi madrasa yangu ile nafundisha Park Road pale madrasa, fees per term per month ni 1000 shillings. Wallahi, amini usiamini Sheikh, kuna baadhi ya wazazi wanadaiwa over 20,000. Same parent ana mtoto opposite ya pale kwetu kuna Muslim Academy, per term it's over 40K amelipa shekhe, madrasa anadaiwa 20,000 na ni mwezi. Sasa hebu niambie, mtoto wako umemuonyesha hii madrasa kwenda kusoma ni ipi? Wewe baba umedharau dini, umeonyesha mtoto wako pia ni useless, huko madrasa hamna. Mimi nilipokuwa nasoma umma, mimi nimesoma nikiwa mtu mzima hivi hivi, nikiwa nafanya kazi Park Road. Kuna baadhi ya watu wallahi, watu wazima, mtu mpaka ana PhD katika masala ya business BCom, anaambia Sheikh, nyinyi vijana ambao kwamba mnasoma sharia, mnasoma dirasatul islamia, do you have future in this country? Yani watu wameweka haya masomo mengine ndio ambao kwamba yanakuja kulisha mtu, ndio yana future. Hawajui Allahu azza wa jalla ndio Razak. Wangapi tunajua shekhe wana PhD, wana masters, wana brain, wamejaa, wanazunguka jobless. Kuna misikiti haina maimamu shekhe, maimamu wamekosekana kwa sababu pengine malipo ya duni. Shekhe huyo jamaa anatuambia kusoma masaili ya dini ni wastage of time. Hiyo miaka 4 ungesoma kosi nyingine ungekuwa mbali sana. Hebu ungesoma engineer, ungesoma business, ungesoma nini, ungekuwa mbali. Why you wasting time? Alafu nikaulizwa, ukisoma dini Kenya hapa Nairobi karibu tuko na just two universities, RAF Islami ambapo kwamba Islamic University na kuna Umma University. Hizo zikifungwa kazi mtapata wapi? Kuna baadhi ya watu wanaweka ILMU ndio kazi. Ukisoma hii ILMU, na wengi wetu, I don't know nowadays, sisi tulipokuwa tunaanza kusoma wale failures class 8 na form 4 ndio tulikuwa maimamu tusumbuliwa misikitini. Sheikh, kuna madrasa boarding. Ukifuatilia huyo mtoto amepata D for dog, hana university, hana college anahitajika. Sasa ndio madrasa zinakuwa rehab. Mpelekeni bwana, mpelekeni madrasa. Akipita vizuri ako na A, A minus, which is the best university in the country. Uko tayari kutoa madrasa? Unasema ustadh, kuna madrasa ambayo kwamba ina sponsors wanalipia mtu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. This is the reality of society, ndugu zangu, wallahi siropokwi, huu ndio kweli. Kwa hivyo ikhwata fillah, when the certain time will reach, we value our Islamic knowledge, Allahu azza wa jalla atakuja kutuweka juu na kuonyesha ILMU ya dini ni jambo likubwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ya kwanza iliyoshuka katika Qur'an hakuanziwa ittaqillah, hakuanza ya ayyuhalladhina amanu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa iqra, soma, kwa sababu umma wa Kiislamu, dini ya Uislamu imejengewa katika ILMU, imejengewa katika masomo. Dini ya Uislamu si dini ya ujinga. Sisi hatufuati upepo kama baadhi ya dini. Mtu aje afungue kitabu asome laini mbili aweke sherehe yake. La, hii ni dini ya watu kusoma. Shehe yoyote, alimu yoyote hawezi inuka hapa aropokwe asome Qur'ani nyingine, asome hadithi zingine, ni zile zile. Kwa hivyo Mtume kitu cha kwanza aliambiwa soma, bimaana umma wa Kiislamu ni umma wa kusoma. Kwa hivyo ILMU ya kwanza baada ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ILMU ya pili ni maarifatul abdu dinahu lislam, ni mja kujua dini yake ya Kiislamu. Mali Islam, Uislamu ni nini? Sisi wengi katika sisi tuna hamasa ya Uislamu, the religion of peace, but we don't know Islam. Wallahi alazim, majority of us hatujui Islam, Sheikh, hatujui mienendo za Uislamu, hatujui ahkamu za Uislamu, hatujui arkanul Islam, hatufuati mafundisho ya Uislamu. Sisi tupo tu, we don't care. Madamu jina unaitwa Muhammad, jina unaitwa Ramadhan, jina unaitwa Abdallah, that's more than enough. La Sheikh, that's not enough. Majina saa zingine hayana maana. Hata mtu akisilimu si lazima abadilishe jina lake, Sheikh. Uislamu si dini ya majina, si lazima. Sisi mara nyingi mtu akisilimu cha kwanza ng'ang'ana, jina wataka gani bwana? Haya, kitaka jina lake anaitwa Joseph Mwangi la kitambo, aendelee nalo, haina shida. Kilichopo muhimu ni moyo wake na ile bidii atakuja kufanya kusoma Uislamu. Tusiwe saa zingine tunasukuma vitu unnecessary, vitu za maana hatuna, tuwasilimisha. We don't have facility kufundisha watu wa kusilimu. Umma wa Kiislamu wengi wanasilimu wasiokuwa Waislamu, alafu tunawawacha na hawa mashia wana take advantage. Unajua, mara nyingi ndugu zangu, ikifika masala ya kutoa, masala ya kusaidia katika dini, sisi manhaji ya Ahlusunna wengi wetu ni mabakhili, hatutoi, hatutoi kabisa. So mashia na wengi wale wanajua stori za maeneo ya Garbatula huko hivyo, maeneo ya Moyale na Marsabit, they took advantage ya hiyo. Ni desert, ni remote. Missionaries kutoka Italia wakatumwa huko, wakawajengea maskuli, wakawapatia food, chakula, wakawajengea mahospitali. Wallahi wengi waliritaji, Sheikh, wengi waliritaji, wengi. Ukienda katika jamaa haswa ndugu zetu wa Kiborana katika hizo maeneo, wengi wameritadi kwa sababu walikuja wakashawishiwa. Sisi tuko Nairobi tuwagombana, dua yafaa haifai, Sheikh, mwezi wa lini huu?
Vurugana mambo ambayo kwamba hamna na umma unaangamia. Mashia wamechukua Nakuru almost half, 70% ya Lamu wamechukua. They give resource, Sheikh, wanalisha hapa kwetu Park Road wako wamefungua sehemu, watu wanakuja wanakula wanafanya kila kitu Sheikh. Sisi ni mabakhili, hatutoi. Kwa hivyo wale ambao kwamba hawana imani nzuri wakivutwa wanaenda mwisho, wanakuja wanaanza kulaani maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nafikiri miongoni mwa khutba ambazo kwamba nitapata nafasi hata kama ni baadaye, tutakuja tuzungumzie itikadi za Kishia, itikadi za Kirafidha. Wajua kuna baadhi ya Waislamu wanasemaga wale ni ndugu zetu bwana, wanaadhini kama sisi, wanaswali kama sisi. Wallahi, na hapa jina la Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kama kuna watu wasti, hakuna watu wabaya zaidi ya Shia. Afadhali Mkristo mara mia na Yahudi kuliko Shia, Sheikh. Wallahi alazim, watu wana guts, wanasema wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni malaya. Anasema na mdomo, anasema Abubakar wa Umar fi nar, Abubakar anaenda motoni na Umar wanaenda motoni. Kisha ule tuweza kaa tuseme huyu ni Muislamu mwenzetu, Sheikh? Hatu haiwezekani kabisa. Hawa wamechukua, wameingia vijijini Central huko ndani, wanataimu watu ILMU iko chini, wanawavuta, they give scholarships kwenda kusoma Tehran, wanatafuta form 4 leavers wengi, unapelekwa bure, enda usome. Na usijue, usidhanie ni ILMU, ni kwenda kuporogwa na kuwekwa ILMU ya kirafidha na ya kishia. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tu wake up, we should learn our deen. Namba tatu ni maarifatu labdi nabiyahu sallallahu alayhi wasallam. Mja anafaa mjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani na kwa nini twamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allahu azza wa jalla anatuambia katika Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kwenyu nyinyi wanadamu kiigizo chenyu chema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. He is our role model, na Allah akamsifu, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko na tabia tukufu, uko na tabia njema. Lazima tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sisi wengi wetu na watoto wetu hata tujui Mtume alikuwa na wake wangapi, Mtume alifanya dawa Makka miaka mingapi, Madina miaka mingapi, babu ya Mtume watano anaitwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yazungumze for 10 minutes, hatujui. Tuanze kuulizana hapa msikitini, lineup ya Real Madrid, lineup ya Arsenal na Manchester United. Wallahi vijana wanajua mpaka wanajua injury, ule atarudi August, yule atarudi mwezi wa 10, wanajua mpaka injury, mpaka mishahara, contract ni mpaka lini. Watu ambao kwamba hawana dini, hawajui dini, tunawapenda. Mtu anayegonga mpaka kifua, Arsenal damu, Manchester United damu, ukifungua hapa hivi Gunners. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui ni nani, hajui maswahaba 10 ambao kwamba wamebashiriwa pepo ni akina nani. And yet tunajigamba sisi ni Waislamu. Wallahi we still very far, Sheikh, tuko mbali sana. Leo hii hata vita ikitokea Waislamu na wasokuwa Waislamu, mimi naogopea safu ya kwanza itakuwa walaji mairungi. Saa zingine wana imani kuliko wengine, Sheikh. Ustadhi ni wapi kuna noma? Sasa hiyo jaba imejaa mpaka huku kabisa. Wao ndio frontline, Sheikh. Ile vurugu ilikuwa South C, wengi ndio walikuwa mbele, Sheikh. Walaji mairungi, steam zao zinaonyesha kudefend dini zaidi ya watu wengine ambao kwamba wanajua dini, Sheikh. Jaribu kumtukana Mtume Muhammad. Kuna mwingine walaji mera, ukiona sura za kabangi kabisa. Kuna comedian mmoja katika mtandao wa kijamii alijaribu kusema masikhara kuhusu dini ya Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana walizungumza mtandaoni kabisa na wakiwa jaba. Content zako jaribu kwa kupeleka, usilete katika dini ya Uislamu. At least they defend where they can, ikhwata fillah, but we can't defend our religion kama hatuna ILMU. Tafuta nafasi usome, ndugu dada yangu. It's not an easy, Sheikh. Kutafuta ILMU si rahisi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, Shortcut ya mja kwenda peponi ni yule ambaye kwamba anajihusisha katika kutafuta ILMU. Mtume anatuambia man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Mwenye kutafuta ILMU, salaka, yuko katika process ya kutafuta ILMU, kwa sababu si rahisi uache TV yako kubwa, mke wako mrembo, unataka kuspend time naye, una watoto wako, una jumba lako lizuri, umeyawacha yote uende utafute ILMU. Mtume anatuambia sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah anakusahalishia barabara yako kwenda peponi. Bimaana kutafuta ILMU Allahu azza wa jalla inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kwenda peponi. Na kuonyesha ILMU pia ni jambo lizito. Miongoni mwa wale Mwenyezi Mungu amewapandisha daraja za hali ya juu ni wale walio na imani, kisha wale ambao kwamba wana ILMU. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'i, Allah ananyanyua, anaweka status. Sisi katika society wale tunaonyanyua ni politicians, wale tunaonyanyua ni wale wako na mali. Ndio nakuta function zetu nyingi hazina baraka. Mheshimiwa pengine ni mtu amepora mali ya umma miaka kadhaa. The guest of honor ni mtu ambaye kwamba pengine ni drug dealer. Guest of honor pengine ni mtu akona anatumia akona makampuni za kubeti, lakini vile ana pesa yeye ndio mheshimiwa. Inukeni mheshimiwa, zungumze. Wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewanyanyua walio na imani, wasomi, mashehe wetu, wao wanahitaji kufungua vikao na dua tu. Sheikh, tufungulie bwana Al-Fatiha. Kusha shekhe anaenda zake, apewe bahasha yake aende. Hili beredhuli ambalo kwamba niliporaji, kila mtu anainuka, mheshimiwa, pesa zake shekhe. Ndio mnaona vitu zetu za vurugika, vitu zetu hazina baraka. Na sijui kwa nini umma wa Kiislamu tumejidhalilisha, tumejifikisha chini mpaka tukawa kama wasokuwa Waislamu. Tuna take advantage ya politicians, wakfu zetu, madaris zetu, walimu wetu wa madrasa, misikiti yetu, tunaita wanasiasa waje watuchangie. Tunajua politics za haswa hapa nchini Sheikh, we know, wajua si kitu ya kufundisha watu hapa Sheikh. In fact, baadhi ya Waislamu katika politics, katika siasa ya Kenya, wao ni wasta hata kuliko wasokuwa Waislamu. Wao ni waporaji zaidi shekhe kuliko watu wasokuwa Waislamu. Angalia katika wale ma MPs wameperform vizuri, governors wameperform vizuri, kama kuna Muislamu yuko namba 9 10, wasokuwa Waislamu ndio wanaperform vizuri. Waislamu wanamaliza. Kuna ile unaiba, hata unaiba kidogo na amani na adabu. Most of them they loot, Sheikh. Tenda ya barabara ya 100 million, mtu anachukua 95 million, umeacha katika tenda 5 million. Hauoni haya? Katika hiyo 90 million umeiba milioni 2, usponsor watu waende haji, waende umra, na wewe uende, ati unaenda kutubia. Wallahi hii haina akili Sheikh, ni istihza. Istihza, tunamchezea Allahu azza wa jalla shere. Ati upore mali, uibie mtu, ukon pesa za kubet, pesa za riba, pesa za haramu, uendea umra na haji kuomba msamaha. Wallahi you are wasting your time Sheikh. Hata ulie machozi ya damu hakuna msamaha utapata. Aslan, asli ya ibada zote katika Uislamu imejengewa katika halal Sheikh. Hawezi iba milioni 50 utoe milioni 10 kwa msikiti, milioni 10 kwa madrasa, ati umesamehewa. La! Na ni nani alisema nyumba ya Mwenyezi Mungu ndio inataka kujengewa na haramu? Hamna, ikhwata fillah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika Qur'an amewanyanyua wale walio na iman na wale ambao kwamba wako na ILMU. Mtu ananyanyuliwa kuhusu ILMU yake. Lakini nasaha moja ningeomba ndugu zangu Waislamu, Mtu anaposoma, unaporuzukiwa kuwa na ILMU, usiwe na kejeli, usiwe na kibri. Kuna baadhi ya maulamaa, mimi nishaenda siku moja katika msikiti, mtu amesoma ametaharaj Madina, mashallah, ana kilemba kikubwa, anasema hii msikiti wote ni wapumbavu, wajinga, hawajui kitu hawa. Kaif Sheikh, msomi anafaa we mtu tawadhu, msomi ni mtu mnyenyekevu, msomi ana hikma ya kuita watu. Hawa wengi mnasikia wakipiga piga kelele si wasomi katika mitandao, Sheikh, huyo kafiri, huyo mushrik. Hawa ni mtidebe Sheikh, wameenda kosi ya 2-3 months mahali, amesoma hadithi moja nzuri, amekuja ameanza kutoa fatwa na kuita watu makafiri. Msomi wa kisawasawa ametulia Sheikh, kwa sababu miongoni mwa maswali kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama. Kama tulivyosema, kutafuta ILMU ni jambo la lazima. Kila mmoja ataulizwa wa an ilmihi madha amila bih, kila mmoja ataulizwa kuhusu ILMU yake. ILMU ambayo kwamba ulisoma ulifanyia kazi gani? Jambo muhimu Sheikh, umesoma ILMU yako imekusaidia na nini? ILMU yako umefanyia nini? Wangapi wanakuwa na ILMU wanakuwa na takabur, wanadharau watu. Wengine wanakuwa na ILMU, ILMU yake ni kujaribu watu wengine ILMU yao iko kiasi gani. Waenda katika misikiti ukiuliza maswali, maswali yako si kulearn, si kusoma kujua, wataka muangalie huyu shekhe, huyu dai, msimamo wake ni upi. Unapima watu kichwa. Tuangalie ni ILMU zetu tutafuta aje, ndugu zangu. Nikimaliza ikhwata fillah, hii ni nasaha fupi sana kwa wale tulabu ILMU, wale wanatafuta ILMU. Shikamana na haya baadhi ya mambo nitazungumza kwa uchache sana. La kwanza, ukiamua kutafuta ILMU, na kutafuta ILMU si lazima ufunge kazi yako business uende madrasa, la, weza fanya jioni baada ya kazi yako, ama katika kazi yako pale pale weza tafuta online class kwa muda ambao kwamba utachukua 1 hour 2 hours, ILMU ambayo kwamba imejengewa katika Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima ILMU yako ijengewe katika ikhlasan lillah. Ufanye hii ILMU ambayo kwamba naisoma kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Sisomi ILMU watu wanisifu, mashallah, doktora allama, kwa sababu nimeona kuna trend nowadays, baadhi ya mashekhe wanafanyiwa mambo makubwa mpaka unashtuka. Kuna mashekhe kutoka nje wanakuja katika baadhi ya programs hapa, shekhe anaekewa mpaka gari ya polisi mbele, ngwi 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 ngwi, shekhe amezungukwa na suti, utafikiri ni mwanasiasa fulani amekuja. La, shekhe ni mtu normal, ni mtu anafaa access kwa watu wa kawaida. Kumfikia yule shekhe hata bakora utaachiliwa. Maana moja kuwa kiwango hicho shekhe. Mtume wakaa msikitini na watu wa kawaida normal. Kwa hiyo wewe ni msomi kiasi gani, lazima uzungushwe na nini? Pengine security yako it's okay, lakini have time with watu ambao kwamba ni wa chini. Kwa hivyo fanya ILMU iwe ikhlasan lillah. Na la pili, lazima ILMU yako iwe imejengewa katika kumcha Allah, taqwa Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na Allah akasema nini? Wattaqullah wa yuallimukumullah. Ndio upate ILMU, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima muogope Allah. Na la mwisho nikimalizia, ikhwata fillah, katika ILMU lazima uwe na subra. ILMU si rahisi, haswa sisi usome ukiwa mtu mzima. Mimi nilipokuwa nasoma umma, it was very hectic kwangu. Nirauke Park Road baada alfajir, niende mpaka Kajiado. Nafaa kuna kazi watu walikuwa wakifanya usiku, nifanye kazi baada, kabla ya dhuhuri nitoroke class nikimbie, nina madrasa inaniongoja jioni, kwa sababu misikiti yetu pia wale komiti baadhi hawavali wa ILMU. Unaambiwa chagua kama unataka kusoma ama chagua unataka kufanya kazi. Hawezi kubali wewe unaendelea kusoma na kazi zako unakosa, because they pay you. Sasa urauke, umekuja umechoka, uko na family, it very hectic Sheikh.
Una kazi yako, lazima uwe na subra. Wallahi, usipokuwa na subra hauwezi tafuta ILMU kabisa. Kuna baadhi yetu vichwa vyetu ni nzito. Suratul Fatiha itachukua miezi miwili ingie kwa kichwa. Alhamdulillah, akianza mwanzo tena shasahau. Kuna baadhi ya watu give up. Ah, ustadh, kichwa wangu hakiwezi. La sheikh, la, endelea kuwa na subra, jaribu hata kama kichwa iko aje, endelea, zidisha kumwomba Allahu azza wa jalla. Si lazima tuhifadhi Quran juzu 20, juzu 10. Anza na hizi fupi at least, akina Suratul Fatiha, kuna hadithi fupi fupi, kuna zile adhkari za usubuhi na jioni, adhkari ya mtu kula, kuingia choo, kutoka, adhkari ya kuingia masjid, kutoka. Kuna vitu ambazo kwamba ni za dharura, ikhwata fillah. Tusianze mambo kuingia mambo mazito. Wewe unaanza Suratul Fatiha hujui, ushaanza kwenda kusoma Ali Imran. Enda step by step, ikhwata fillah. Wallahi, unapokuwa na nia, unapomcha Mwenyezi Mungu na unapokuwa na subra, Allahu azza wa jalla atakufungulia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina wa azimina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallimu tasliman kathira. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah, fafi taqwa salahu ad-dunya wal akhirah, wa tazawwadu al-yawma al-mi'ad yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu.